Bwana, karibu sana tuzungumze soka na tunazungumzia sajili ambazo zinaendelea Young Africans. Hapa niko na brother Dominic Salamba, tunazungumza hayo yote, lakini pia una nafasi ya kuachia maoni yako, tuweke hapo chini. Subscribe pia YouTube channel yetu, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze ndio kauli mbiu yetu. Baadaye nitakufahamisha vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. Brother Dominic Salamba, habari?
Sasa kwako?
Mimi niko vizuri kabisa, vipi wewe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, Yanga leo amemtambulisha beki anaitwa Farouk Komara. Huyu ni beki wa aina gani? Ni kidogo mgeni kwetu tukiangalia vile ambavyo katika majina ambayo alikuwa akitajwa Young Africans hatukumsikia.
Mbona tulishamzungumza sana. Tulishamzungumza na ukienda hata katika mitandao yangu utakuta baada ya kuanza usajili, baada ya tutoa majina na alikuwa ni miongoni mwa majina ambayo ningeweza kusajiliwa ni baada ya mwalimu au kuwa usajiliwa kwenye plani before, lakini baada ya mwalimu kuja na kuangalia timu akaona kwamba ana mahitaji ya kuwa na mlinzi wa kati ambaye anaweza kwenda kushirikiana na wale waliopo. Katika pendekezo jina lake, na ni beki ambaye anamfahamu na alishawahi kumfundisha kutoka kwenye timu ya Golden Arrows kutoka South Africa, na ni beki ambayo ni wa Ivory Coast. Kwa hiyo akaingia kwenye mpango na kuweza kusajiliwa na kuweza kutimiza idadi ya wachezaji ambao walikuwa katika dirisha hili wanahitajika. Kwa hiyo huo ndio usajili wa mwisho kwa maana wa kigeni ambao Yanga walikuwa mpango kuweza kufanya katika dirisha hili.
Zungumzia hapo usajili wa mwisho, lakini tulisikia kwenye mkutano ilizungumzwa kwamba kuna yule mchezaji ambaye aliwasumbua wao, pengine ndo huyu.
Hapana, huyu ni usajili wake ulikuwa umeshakamilika. Ndio maana ametangazwa leo na mkutano ulikuwa ni siku moja nafikiri mbili zilizopita, lakini huo usajili unaozungumzika sio usajili wa kigeni, ni usajili wa ndani.
Usajili wa ndani, bado Yanga wanaongeza wachezaji wa ndani
Yes, of course, wataongeza ndani wawili au mmoja.
ambaye amewasumbua watu wametafsiri sana, pengine inawezekana akawa Faisal Salum. Bado kuna nafasi ya usajili wake kwenda Yanga?
Usajili wake bado upo na ni asilimia kubwa bado zipo kwa sababu ni mchezaji mzuri. Badala ya Yanga kuona kwamba uwezekano wa kumpata Aziz Ki umekuwa ni mgumu kutokana na mazingira alionayo kwenye klabu yake na imekuwa sio rahisi kuweza kumwachia. Kwa hiyo ikabidi wahamishie nguvu kwa Faisal, na nafikiri ni namba 10 mzuri, wanaweza wakamchukua. Kwa hiyo anytime tegemea lolote kutoka kwa Faisal Salum na Yanga likikamilika.
Kuna urahisi wowote kwenye dili hili kwa upande wa Young Africans kwa hivi sasa, tofauti umeona kwa upande wa Simba kwa msimu uliopita, msimu huu alikuwa akizungumzwa sana upande wao na imekuwa ngumu kucheza pale.
Hiyo deal maana yake kama inakwenda kutokea ni makubaliano kati ya uongozi wa Yanga na uongozi wa Azam. Kwa sababu bado mchezaji ambaye ana mkataba wa zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo maana yake ni biashara ya klabu na klabu. Kwa hiyo itategemeana na mahusiano na mazungumzo ambayo watakuwa wameyafanya na bado watafikia, ila kwa sababu wote ni Watanzania, hawana shida. Naamini tutafikia tu watakubaliana na Faisal atakuja kujiunga na Yanga ili kuweza kuongeza nguvu hasa katika michuano ya kimataifa.
Mpaka sasa hivi kuna maeneo gani ambayo umeona pengine kwa upande wa Young Africans ulikuwa ukiyaona kabla ya dirisha hili ilikuwa ni kama nafasi ambazo Young Africans ina uhitaji na umeona wamefanyia kazi?
Maeneo mengi, eneo la ushambuliaji ndio lilikuwa changamoto kubwa kwa upande wa Yanga. Ushambuliaji kwa maana kwamba walikuwa wanakosa washambuliaji wenye makali hasa katika michuano ya kimataifa, na watagundua kwamba wametengeneza nafasi nyingi na kuweza kuzitumia katika michuano hiyo. Kwa hiyo wameweza kusajili washambuliaji wa viwango vikubwa. Unazungumzia Peter, unazungumzia Traore yule, unazungumzia maeneo pembeni walikuwa hawana natural winger kabisa, wanaanza. Lakini pia nilikuwa natamani wasajili beki wa kati ambaye atakuja kusaidia binafsi. Nikiangalia kile ambacho anakifanya Jobu, Diki na Baka, nilikuwa natamani apate mtu mwingine ambaye atakuwa na experience ili aweze kukava kati ya mmoja wapo wawili kati yao ambao wanaanza. Kwa hiyo nakuwa mfanyia kazi amesajiliwa. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri maeneo yote ambayo walikuwa wanataka, nilikuwa natamani waweze kuona kufanyia kazi, wafanyia kazi. Kiungo wa ulinzi, nilikwambia beki wa kati, kiungo mmoja wa ulinzi, winga mbili na washambuliaji, na wote wamesajiliwa. Kwa katika yale ambayo nilikuwa mimi nataka maeneo wafanyie kazi, yote wamefanyia kazi. Sasa ubora ni kitu kingine. Yeah.
Nafasi ya ushambuliaji kuna huyo Sheikh Ibrahim Toure, lakini pia kuna Peter Shalulile na kuna wengine hapo Clement Mzize. Vipi kuhusu Depu? Tulikuwa tunasikia kama kuna uwezekano anaweza akauzwa.
Mpaka sasa ukiangalia wachezaji wa Yanga na kigeni ni wangapi?
Sababu kwa haraka haraka nadhani kama wanazidi eneo la ushambuliaji.
Unazungumzia Peter wageni dirisha hili, unazungumzia Peter Traore, unazungumzia yule Kangwanda, unazungumzia Zokuane, unazungumza Fred Ngoma, unazungumza na beki. Wachezaji wangapi? 6. Na Yanga alikuwa na nyota ngapi kwa timu yake? 7. Okay, plus ni ngapi? 13. Kwa hiyo obviously Depu ataondoka. Na nilizungumza hilo, ataondoka Depu.
Watu wanaona kama bado ni mapema sana Depu kuondoka, ikiwa msimu wake mmoja ameingia dirisha dogo, bado alikuwa labda pengine na nafasi.
Mpira sio familia, sio ni kama kitu ambacho cha kudumu. Mpira ni mchezo ambao unacheza kutokana na mahitaji na malengo ya mwalimu. Ikifika hatua ndio mtu anaweza akasajiliwa dirisha dogo kubwa kaondoka. Kwa hiyo nafikiri kwa kile ambacho amekitoa kimetosha, na Yanga wanaangalia upande mwingine kuweza kuendelea na kile ambacho wanataka waweze kukifanya.
Kwa unavyotazama usajili wa Yanga msimu huu, pengine kwenye ligi hapa ndani kuna changamoto ambayo wanaweza kuipata kutokana na wapinzani wao pia kusajili?
Sasa changamoto ni kitu kingine, kusajili jambo moja na matokeo ni kitu kingine. Unaweza kweli ukasajili wachezaji wazuri wenye uwezo mzuri, lakini kwenda kukliki inategemea na vitu vingi sana. Kwa hiyo haishii tu kuona uzuri wa usajili, lakini usajili mzuri lazima uende mazoezini ukalipe, na kwenye timu ulipe, na ushindani uonekane. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kusajili. No doubt Yanga wamesajili vizuri. Hatua ya pili ni hatua ya maandalizi ya kuiandaa hiyo timu, yaani uje kuwaunganisha wale wote upate timu moja. Na hatua ya tatu kwenda kuonyesha kiwanjani kile ambacho umekisajili kikafanya kazi kama ulikuwa umetarajia. Kwa hiyo ni mahitaji matatu tofauti. Kwa hiyo kwa kusajili tu uwezo kwa sasa, okay, hii ni timu ambayo itakwenda kushinda. No, kuna timu za wachezaji wazuri sana lakini zinashindwa kuclick. Za nyota wengi wazuri lakini zinashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo tuamini kwamba wamesajili vizuri. Sasa baada ya pale tukaona ambacho tumeshakisajili katika makaratasi, katika profile zao, je, uwanjani kitafanya kazi kama ambavyo kimetarajiwa? Ndio naenda kufuata sasa hivi.
Utambulisho wa Peter Shalulile pengine unaonyesha tafsiri gani ndani ya Young Africans na kile ambacho yeye mwenyewe amekizungumza siku ya jana katika utambulisho?
Kwamba Yanga inazidi kukua na kuwa timu kubwa yenye uhalisia. Ni timu ambayo inakuwa na kuwa timu kubwa yenye uhalisia, kwa maana kwamba amezungumza, alikuwa na ofa nyingi sana lakini akamechagua kuja Yanga. Lakini sio hivyo tu, unaweza kuona hata kocha miongoni mwa makocha bora na wakubwa barani Afrika kutoka South Africa amekuja Yanga. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tayari Yanga imeanza kujitangaza na watu wameanza kuiwekea imani na kufikiri kwamba unaweza ukaenda ukatimiza malengo yako ukiwa Yanga. Ndio tafsiri yake kubwa. Kwa maana yake lazima tuwapongeze viongozi, mfadhili na wanachama na timu kwa ujumla, kwa sababu wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja na wameweza kufanya brand yao sasa ikaweza kuonekana mpaka nyota wakubwa wakatamani kuja kucheza katika timu ambayo ndio inakwenda kuyasaka mafanikio ya Afrika katika soka la Afrika.
Tunaweza kusema kwa sasa mchezaji pekee daraja A Tanzania ni Peter Shalulile peke yake.
Very sure, hakuna mchezaji mwingine. Hao wengine wote utaongeongea unaokota okota tu. Peter ndio namba moja. Kwa sababu amethibitisha na ametoka kuchukua ubingwa wa Afrika na ndio mfungaji wa muda wote wa ligi ya South Africa PSL, ndio mfungaji wa muda wote. Sasa sio mchezaji ambaye ni mdogo, mchezaji mkubwa kwa profile yake, hakuna ambaye anamfikia kwa Tanzania.
Inatengeneza chachu pengine na changamoto kwa vilabu vingine kufanya sajili kama hizi.
Sasa sio chachu tu na fedha. Yaani unaweza kuwa una chachu lakini sasa je, hela unayo? Una babu wali. Yaani sio tu kuwa na chachu. Unaweza kuwa na matamanio lakini je, capacity unayo? Kwa hiyo kubwa ni kwamba tu ni kuanza kufikiria sasa timu namna gani zitaweza kuweza kugenerate income na kuwa na kipato ambacho kinaweza kaja kika accommodate nyota wakubwa. Kwa hiyo kumbe issue sio tu kwenda kucheza Ulaya au sehemu nyingine, issue ni fedha. Ukiwa na fedha hata Tanzania watakuja na watacheza.
Kuna watu wanatamani kuivunja hii rekodi pengine hata kama sio dirisha hili basi madirisha yanayofuata.
Ni kujipanga. Ukijipanga vizuri, ukawekeza vizuri unafanya. Yaani wala haina shida, ni kujipanga tu. Wachezaji mpira ile ni kazi yao. Kokote pale wanakwenda. Kuna kipindi kuja timu hapa inaitwa Solata ile kutoka nafikiri si Djibouti ile ilikuwa ina Song, Alexander Song kwenye ile timu alikuwepo. Kwa hiyo inawezekana timu si kutoka wapi ilikuwa imemchukua nani yule alikuwa ni Rivado, wanakuja Afrika wanacheza. Kwa hiyo issue sio wapi, issue ni nini ambacho mtu anaweza akipata. Leo tumeona nyota kibao wa Ulaya wanakwenda Saudia ambako kulikuwa kutazamiwi. Kwa hiyo ukifanya investment kubwa, hata kama ukiwa Geita, ukiwa Ushirombo, ukiwa si Katoro, bado unaweza kuwa na timu yako na watu wakatoka Europe na wakaja na wakacheza. Cha msingi tu kuweza kumiti mahitaji yao na uwe na mazingira rafiki yao kuweza kucheza basi.
Pengine inaweza kuwa deni kwa Young Africans kwenye misimu inayofuata, maana sajili kama hizi wameanzisha wao na mashabiki na wanachama wanakuwa wanatarajia mara nyingi vitu kama hivi vitatokea.
Nafikiri sasa huo yani tayari maana yake hapo ameingia kwenye deni. Maana tayari kadri unavyozidi kusogea, hichi sio kusogea, hichi ku maintain ile level uliyofika. Yaani leo hii ukinunua range ukaanza kutembelea, sasa kuli maintain kubaki kuendelea liwe range. Na kesho range ikija kukuisha, hautegemei urudi kwenye paso, inabidi uendelee kupanda juu. Kwa hiyo maana yake tayari wameshafungua milango kwamba wao ni miongoni mwa timu kubwa la Afrika ambazo zinaweza kuchukua nyota yoyote. Kwa hiyo kitu inatakiwa waweze kuiendeleza ili kutengeneza ubora na kuweza kuimarisha kile ambacho walikuwa wameweza kukifanya.
Tumalize kwenye budget ambayo wameitenga msimu unaofuata, ina tafsiri nini kwao? Kipi ambacho pengine unaona Young Africans wanakitamani zaidi kwa pesa ambayo wameiweka?
Ubingwa wa Afrika ndio kubwa. Yaani ubingwa wa Afrika Huwezi ukausubject na bajeti kubwa. Kwa ni ubingwa wa Afrika, lakini pia ukaweza kuona msimu unaokuja wanakwenda kuingia katika uwanja wao, I'm sure, kwa sababu najua uwanja wanajenga. Kwa hiyo watakwenda kuwa ni kitu tofauti. Yaani msimu unaokuja Yanga itakwenda kutana moja kwa moja, itakuwa ni timu nyingine kabisa katika historia ya Tanzania.
Zinakuwa tofauti na vilabu vingine.
Nilishazungumza muda mrefu sana hilo. Ni level tofauti kabisa, na mpaka sasa hizi yale ambayo nilikuwa naongea kwa sehemu kubwa yameanza kutimia na wote mnaona kwamba wako tofauti. Nilikuwa naonekana kama nazungumza, lakini ni kweli kwamba hii timu inakwenda kuwa tofauti kwa sababu waliamua kujipambanua na waliamua kukubali kuchukua yale mapungufu yao na kuyafanyia kazi, na waliamua kubadilika. Unajua hivi vitu kuna wakati mwingine mimi mtoto mjini bwana, mimi mtoto mjini bwana, unajua ile sasa ule wakati mwingine anakuwa ikusaidia. Mimi mtoto mjini hapa watu wanakuja kuja wewe wa mjini watakutuma, wewe wa mjini, unajua zile wakati wa mjini unaweza Kariakoo si Muhimbili sawa, lakini bado utaendelea kutumika. Kwa hiyo sifa zingine sio sifa. Kwa hiyo ifike hatua tuangalie mpira unakokwenda. Mpira umebadilika sana sasa hivi. Mpira unataka watu ambao kila siku wanawajibika kwenye mpira. Wewe angalia mtu kama rais wa klabu ya Yanga, manake asubuhi, mchana, jioni ana kitu kingine ni Yanga. Ndio mpira kwa sasa hivi unaotaka. Lakini wale mambo ya kwamba unakuwa na mwenyekiti, si katibu, si nani yuko huko, timu iko huku, hata maelekezo hakuna, kwa sababu mambo mengi yamebadilika sasa hivi. Ya lazima kama ni kiongozi wa mpira kwenye kila sehemu huo unajua namna ya kusajili, unafahamu management inaendaje, wachezaji mahitaji yao, demand zao. Yaani uwe ni day to day, makocha unakaa nao, mazoezi unahudhuria. Ndio saizi tuko katika dunia. Huko nyuma ilikuwa tu mtu anakuwa mwenyekiti, yuko tu nyumbani, vijana wanaendelea. Kama tuseme mashindano inaendelea zamani. Kwa mambo yanabadilika. Kwa hiyo saizi ibidi ifike hatua watu waamue kubadilika. Yale mambo tu kwamba yule hamna kitu yule, nimeona watu sisi imekuwa ni ndio style ya before and after, leo anaongea hivi, kesho anaongea hivi, havisaidii. Yaani leo hii hakuna namna ambayo unaweza ukambeza Peter Shalulile, utakuwa ni mtu wa ajabu kutokana na records, na dunia imeenda kwa records. Kwa hiyo ifike wakati mwingine tuwe na tabia ku appreciate vitu vikubwa. Ndio uungwana. Lakini kama haya mambo tu ya kuendelea na propaganda ambazo hazisaidii, mimi sioni. Na hata hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba mimi kwangu hakina afya. Ifike hatua tukubali tu mpira uende katika misingi ya mpira. Watanzania wanabadilika, wanauelewa, wanakuwa. Huwezi ukaendelea kuwazua kila siku, itafika hatua tu wataamka, na dunia iko kwa sasa hizi sehemu nyingine kabisa.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako brother Dominic Salamba.
Nakushukuru pia.
Sivyo ndivyo ambavyo tumezungumza leo, tumezungumza upande wa Young Africans, sajili zao na tukiona msimu huu bwana Yanga wamedhamiria makubwa sana, tukiongelea pia bajeti yao ambayo ameiweka inamaanisha nini kuelekea msimu mwaka 2026-27. Tuachie maoni yako hapo chini kwa hiki ambacho tumekizungumza. Subscribe YouTube channel yetu na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tembelea page yetu ya Instagram pale @officialjrmtita_unisex uone huduma zetu ambazo tunazitoa pale, saluni zetu zote ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam, kwa huduma mbalimbali za kunyoa mitindo yote ya nywele kwa jinsia zote na kwa marika yote. Lakini pia tunatoa huduma nyingine pia za ngozi kama kufanya scrub, tuna facial au steamer, lakini pia tuna pedicure na manicure. Pia tuna saluni za kike kwa wale wadada ambao wanapenda kupendeza kwa mionekano tofauti tofauti. Karibu sana upate huduma bora kabisa. Kwenye Facebook pia tupo ni J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu pendeze, fahari yetu, mteja wetu, tukiwa na anatoka pale akiwa amependeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.